Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunifuatilia. Mungu amenipa neema nikufundishe, na leo tuna topic. Topic ya leo inasema unapoota ndoto hizi 21 basi huyo mtu sio wa kwako. Huenda ni mchumba wako, uko naye kwenye mahusiano, huenda ni mme wako au ni mke wako kabisa, lakini kumbe kuna vitu vinaendelea ambavyo sio kwenye ulimwengu wa roho, na Mungu anakufunulia kwamba huyu uliye naye huenda kuna jambo linaendelea ambalo si la uaminifu, na huenda huyo Mungu hakukuchagulia. Kwa hiyo kuna vita inaendelea. Kuna watu leo wapo kwenye uchumba lakini hawako na watu sahihi. Leo kuna watu wapo kwenye ndoa lakini hawako na watu sahihi. Kwa Mungu anaweza kukuonesha ishara. Sasa unaweza kuomba Mungu ili akufunulie ni nini cha kufanya. Lakini kama ni kwenye uchumba ukagundua si mtu sahihi, ni bora ukimbie haraka sana iwezekanavyo. Kumbuka kitu hichi kilimtokea Yakobo. Alienda akafanya kazi miaka 10, miaka 7 kwa ajili ya Raheli, wakampa Lea. Kwa hiyo kwenye maisha na wewe wanaweza kukubadilishia au utendewe kwa akili, au kipindi unakuja kuoa au kipindi upo kwenye uchumba unaongozwa na tamaa, si mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ni bora zaidi kuombea mapenzi ya Mungu. Tofauti na hapa utakumbana na haya ambayo naenda kukufundisha. Ndoto ya kwanza, unaona mchumba anakusaliti ndotoni, au mke wako au mume wako anakusaliti ndotoni, labda anazini na watu wengine, basi inaonesha huyo mtu ina maana si mwaminifu na huyo mtu si sahihi kwenye maisha yako. Lakini mbili ni ndoto anashindwa kukulipia mahari ndotoni. Lakini tatu ni ndoto anashindwa kukusaidia ndotoni, anakuacha uumie, uangamie. Au nne, ndoto kila mtu anaelekea njia yake, unashangaa upo na mwenzi wako au upo na mchumba wako, kila mmoja anapita njia yake bila maelewano yoyote, basi jua Mungu hawatu hawajaumba kuja kuwa pamoja. Tano ni ndoto unashangaa unashuka kwenye ngazi na hofu kubwa ukiwa na huyo mtu. Ndoto ya sita ni ndoto unashangaa unashindwa kuvuka daraja au mto ukiwa pamoja na huyo mtu, au ulikuwa unaombea mahusiano hayo, basi jua huyo mtu hamtofika popote na mtaishia njiani. Lakini saba ni ndoto unashangaa mnadondoka na pikipiki au na gari ndotoni na mnatengana, basi jua Mungu anakuonesha kwamba huyo mtu mtapata majanga, hamtofika popote, mtaishia njiani. Ndoto ya nane, ndoto unashangaa mchumba umembeba kwenye tenki la pikipiki na unaendesha, wewe ni mwanaume umembeba mwanamke kwenye tenki au mbele, basi jua huyo mtu atakuendesha. Kwa hiyo hayo mahusiano hayatoleta matokeo. Au unashangaa mwanamke ndiye anayeendesha, basi jua hayo matokeo ya ndoa au mahusiano hayatoleta matokeo. Tisa, ndoto mpo kwenye shamba na limekanda, basi jua mazingira au mtu ambaye unatafuta kuwa naye, ina maana kuna vizuizi, kuna vikwazo, kuna roho za mizimu, au muda mwingine pia inaonyesha kwamba hakuna kustawi kokote kutakakoendelea baina yenu wawili. 10 ni ndoto mnazini ndotoni na huyo mtu, basi jua huenda mmojawapo ni lango la shetani. Kwa hiyo huyo mtu moja kwa moja hamtoweza kufika popote, ina maana kuna roho chafu itakayoweza kuwa inafanya tendo la zinaa, ina maana hamtoelewana. 11 ni ndoto unashangaa mnaachana au mnagombana ndotoni, basi jua yule mtu hamjaumbiwa kuwa pamoja, ina maana kuna roho ya utofauti inaendelea. Kumbuka ulimwengu wa roho ni uhalisia wa mtu ukitaka kumjua vizuri. 12 ni ndoto unashangaa unashambuliwa na wadudu ndotoni au kitandani kwako, basi jua yule uliyemleta atakushambulia. Muda mwingine unaweza kuona kwenye ulimwengu wa kawaida masisimizi yamejaa kitandani, au unaweza kuona kwenye ulimwengu wa roho, roho za makaba, mijusi na kuja hapo mbele yako kwenye kitanda. Basi jua muda mwingine Mungu anakuonya yule unayetaka kumleta kwenye maisha yako ni agent wa shetani, au ana roho za ukahaba au ana roho za mizimu ambayo ataweza kukuangamiza. Lakini 13 ni ndoto unashangaa anakataa au unashindwa kumvisha pete, basi jua moja kwa moja Mungu yale mahusiano hajaruhusu na hayatofanikiwa na si sahihi. 14 ni ndoto unashangaa anakupa pete iliyovunjika au nguo ya harusi na matobo au imeliwa na panya au imechafuka, basi jua hayo mahusiano hayatoweza kuleta baraka za Mungu. 15 ni ndoto unashangaa unakwepa au unakimbiwa na mwenzi wako ndotoni, au ndotoni mwenzi wako humoni, ukitaka kufunga ndoa au kufanya chochote, basi jua yule mtu hamko wote.
Lakini 16 ni ndoto unaona pikipiki, jiko, vyombo vinaibiwa au vinaungua au jiko linaungua, basi Mungu anaonesha hayo mahusiano si sahihi, ina maana hayafai. 17 unapoteza viatu au unapoteza simu au unapoteza nguo ya harusi au pete ya harusi, basi Mungu anakuonesha hayo mahusiano sio, hata ukiunganisha nayo au ukilazimisha, mwisho wa mwisho yataishia njia panda. 18 na mwisho, ndoto ya ajali kunasababisha vifo ndotoni. Unaona mmesababisha vifo ndotoni, au mmekufa au mwenzi wako amekufa kwenye ulimwengu wa roho na mlikuwa wote, mtashangaa mmoja anapotea. Ina maana Mungu anakuonesha huyo mtu hautofika naye mbali na mtaishia njiani. Kumbuka hapa duniani Mungu yeye ni roho na anazungumza na sisi kupitia roho, na huwa anajitahidi kutuonya mambo mengi, lakini sisi wanadamu huwa ni wepesi kusahau, ni wepesi kutotii, ni wepesi kuhisi kama ni uongo, lakini mwisho wa mwisho tusipotii, baadaye kitakuwepo kilio na kusaga meno. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzidi kufuatilia, kuelewa, kujua na kufahamu. Kabla ya kuingia kwenye mahusiano na mtu au ukiwa kwenye ndoa, omba Mungu akuoneshe mwenzi wako ni mtu wa aina gani. Lakini pia ukiwa kwenye uchumba, omba kwanza Mungu akuoneshe. Kumbuka Mungu ametupa hiyo ruhusa tumuulize. Kusoma kitabu cha Isaya 45 mstari wa 11 kwambia niulize kwa habari ya mambo yajayo. Ina maana kama ni mambo ya ndoa, mambo ya mafanikio, mambo ya huduma. Lakini pia anakuambia muulize kwa habari ya wana, watoto wako. Lakini pia muulize pia kwa habari ya kazi, huduma, biashara na kila kitu ambacho kinahusu maisha yako. Anakuambia niagizeni mimi. Nakumbuka ameweka wazi kabisa kwenye kitabu cha Waebrania 4:12 mpaka 13, anakuambia ndani ya neno ndimo kuna uzima, lakini neno ni hai, lina nguvu, lina uwezo, lakini pia linafichua siri zozote na hakuna kitu kisichokuwa wazi mbele zake yeye aliye na mambo yetu. Kwa hiyo usifanye vitu gizani ukatembea mwilini, baadaye utajuta. Kuna watu leo tuko nao au tumeingia nao kwenye mahusiano, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, lakini wamegeuka ndo maadui wakubwa, na wale ndo wanaotaka kutuua, au wengine kabisa wamefanya ajenda na maadui na wengi wameuawa. Kwa hiyo usipokuwa makini utakuwa ni victim usipokubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.